Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja hapa na kumjibu Zuchu. Baada ya Zuchu bwana siku ya jana kuwa amefanya show kule Zanzibar na kuwa amedai kwamba Mange hali bila kutaja jina lake kwenye app. Mange hapati pesa bila kutaja jina lake kwenye app. So Zuchu akawa anasema basi inabidi tugawane hata pasenti, anipe kiwango kidogo cha pesa kwa sababu bila mimi hapati traffic kwenye app yake. So hapa akawa anatengenezwa titi lake huko akawa anasema kwamba
One minute tusije tukaja kampa Mange traffic kwenye application yake,
wacha tufunike titi, tufunike nyonyo, Mange asije akapata traffic kwenye app yake.
anipe na percent.
Anasema maana bila mimi Mange Kimambi hapati pesa, so inabidi anipe pasenti katika app yake. Mange Kimambi akaja akasema hebu niache we naye, naona hata ukilala unaniota fyu. Kiki imebuma, mlijua mtawapata watu wa kuamini ujinga wenu. Alafu niwaulize hivi, mlivyoanza kudeti mlimtangazia nani? Anasema kwamba mlinipa shida kuwa konvisi watu kuwa huko kwenye app kuwa kweli mna date, ila kila mtu alidhani ni uongo na mliendelea kujificha ili mimi nionekane muongo. Sasa leo kapo yenu imepoza kama mkojo wa pweza, haina mvuto, ndo kila wiki matangazo yenu ya kuachana. Tumeshawachoka bwana. Jamani wa Tanzania hawa msiwasikilize kiki zao za kuachana. Hawa siku wakiachana kweli habari mtaipata kwa Mange Kimambi. Kama jinsi ambavyo mimi ndo niliwahabarisha walipoanza kudate, ndo hivyo hivyo pia nitawahabarisha siku wakiachana. Kama mimi sijawatangazia kuwa wameachana, nyie jueni wanatafuta kiki tu, nyau nyau hao. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba hutoboi kweli. Anasema bila Watanzania mjukuti wewe, kila mtu unataka uandamane naye, mjukuti wewe ya ufagio wa makuti. Jamani, ndio alichokiandika hata sijakielewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli kabisa sisi ndo tunampa kula dada Mange. Akaja akasema ana pesa before ana kazi yake tofauti na hii, hebu mwacheni dada wa watu. Kwa sababu kwamba waulize wamelazimishwa wampe hizo 1000 moja zao, ama ni wao tu na ujinga wao? Yaani mtu analipia umbea ambao hauna faida kwake. Kasa kwamba kusema za ukweli, huyu dada anaboa kichizi yani. Udada wa taifa ni kusemea maozo wa serikali na sio kuingilia maisha ya watu binafsi na kuwaaminisha juu ya mtazamo wake. Anasema kwamba inaboa kiukweli. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi kubali tu, Zuchu amekuchana. Yakaja akasema huyu dada anaboa, hajui tu, anataka kuaminisha Watanzania wote waamini mitazamo yake. Yakaja akasema kwamba mwenzenu anajali pesa, yeye Zuchu anaishia kudhalilishwa tu. Kwa sababu kwamba humjui Mange Kimambi vizuri, katoka kwenye familia ya kitajiri, huyo hajawahi kuishi kwenye dhiki, lakini pia ni msomi mzuri tu na anaweza akaomba kazi popote na akafanya. Sasa huyo Zuchu hata atamkuta Mange kwa lipi? Yakaja akasema kwamba mwanangu umeona, anasema kwamba hiyo posti kaweka, lakini hata hayo maandishi yake hayaeleweki. Sasa kwa dada Mange, huku ni saa 9 na dakika 56, huko ni saa ngapi? Huyo akaja akasema pia kwamba kwa nini unamwandama hivyo Zuchu wa watu, mbona hana shida? Au kwa vile umeumbwa na roho mbaya, alafu ujue nini unenepi kwa mengi aisee. Akaja akasema kwamba kapewa kidogo tu kapaniki. Anasema kwamba yeye huwa anamtukana mwenzie hadi mama yake na hamsemi. Kumbe vinauma.
Kwa sababu kwamba anenepi kwa sababu anapenda English figure dada, sio kwamba eti sababu ya umbea. Hebu mwacheni Mange wetu bwana. Kwenye ukweli lazima tuseme huyo Zuchu ambiwe, maana nimeangalia ile show haikuwa kiki. Deep down Manzie anaumia kudharaulika na alikuwa anataka kulia anajizuia. Ila sasa atafanyaje kumove on kashindwa. Kwa hiyo Mange Kimambi anatupa stori za ukweli kabisa. Yeye anajifanya eti anawafuatilia few. Yakaja akasema pia kwamba wakati unamsema hanenepi muda huo anahangaika na kwamba wakati unamsema hanenepi muda huo unahangaika na malimao na tangawizi kila siku kuweza kupungua hilo furushi lako. Alokuambia unene ni dili ni nani? Yakaja akasema yani mpaka aibu mtu mzima na hizi mambo jamani, yani kama ni umbea unakuingizia pesa, lakini yenu kwa Zuchu sio umbea. Yani una chuki ya waziwazi kabisa jamani. Unasema yeye hajazaa, ila hapa naona aibu mimi, huyu dada kazidi aisee. Anasema kwamba maisha ya mtu binafsi anamuumiza sana. Yakaja akasema kwamba Diamond bila kiki ya wanawake nyimbo au show inabuma, yani lazima tu atafute kiki. Kasa kwamba Nando anajua kiki dunia nzima, kwamba Nando anajua kiki dunia nzima hawamfikii. Anasema kwamba na unajua hajawahi kujali maneno ya watu. Kwa sababu kwamba kiki ni dunia nzima, Cardi B, Offset wana unfollow each other every time. Anasema kwamba wakitaka toa nyimbo mpaka saa hii watu wameshawazoea. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, app yako bila Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kiukweli ni kichekesho. Yakaja akasema pia kwamba ukome yatakushinda, hata wewe utapata hela kupitia wao, hata wewe unapata hela kupitia wao. Mti mkavu wewe, omba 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 kupitia app yako. Yakaja akasema kabla kukurupuka ni bora ungetafuta ukweli kuhusu Mange Kimambi, alafu ujue kati ya wewe pamoja na Mange Kimambi nani ombaomba. Hasa kwamba tunajua ni ushabiki tu au kwamba ni ushabiki tu ndio unaongea hapa. Okay.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.